Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Oh yes, of course. Mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza, lakini pia kukusogezea yale yote ambayo yameweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo. Na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii, lakini pia bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Na mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, lipo gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, gazeti la Machinga, pasipo kusahau gazeti la Majira, gazeti la Sport Extra pamoja na gazeti la Demokrasia sambamba kabisa na gazeti la Raia Mwema. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti bora la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nazungumzia gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Willy Essomba Onana, lakini pia yupo sambamba kabisa na Fabrice Ngoma pamoja na Kibu Dennis Mkandaji katika siku ya Simba Day pamoja kabisa yupo Luis Jose Miquissone, na habari hii inasema Simba Day babu kubwa kwa Mkapa yatapika. Simba Day babu kubwa kwa Mkapa yatapika. Onana awapa raha mashabiki wa Simba. Luis Ngoma wafunika Mkude agwa kwa makofi. Katika ukurasa 7 gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linasema Skudu Aziz Ki vita nzito Yanga. Skudu na Aziz Ki vita nzito katika kikosi cha Yanga Afrika, huku Arsenal yaanza na ngao ya jamii. Arsenal yaanza na ngao ya jamii, bonge la penati tamasha la 15 kwa bonge la pati tamasha la 15 kwa Mkapa, huku wekundu wa Msimbazi Simba wakifurahia, lakini pia likiwa fulu shangwe, mashabiki waitika huku wakiwa na mizuka mbalimbali. Na Simba Sport Club yaichapa Power Dynamos goli 2-0, huku wageni wakipiga magoli katika mchezo hapo jana, mchezo wa kwanza kwa ardhi ya Tanzania wakipiga magoli 2-0 dhidi ya Power Dynamos, mchezo wa kirafiki. Na tukiachana na gazeti hili la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa sambamba kabisa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mzungumzia Mama Samia Suluhu Hassan, na habari hii nasema Simba Day babu kubwa, Rais Samia atuma mataji kafu. Simba Day babu kubwa, Rais Samia aituma mataji kafu, ahidi tena mabilioni ya pesa kwenye bao la mama. Huko Nana Ngoma waiongoza kuirarua Power Dynamos. Katika ukurasa 7 gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Gamondi ataka mabao ya Simba, Gamondi ataka mabao ya Simba katika ukurasa 24 wa gazeti La Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi linaandika Gamondi ataka mabao ya Simba, na habari nyingine inasema akoshwa na kibegi cha Simba. Rais Samia akoshwa na kibegi cha Simba kule katika mlima Kilimanjaro, na kesi ya mkataba DP World ni leo hii katika ukurasa 7 gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Machinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga Sport kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa kubwa kabisa ikimuonesha afisa habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba akiwa sambamba kabisa na faras na ngamia ambaye aliweza kumtumia hapo jana kuweza kuingia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na habari hii inasema Simba yasimamisha nchi ya ichapa Power Dynamos goli 2-0 siku ya Simba Day, huku wachezaji wapya wakiweza kuitupia na kufungua akaunti ya mabao katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Azam FC yaichapa KMKM goli 4-0 hapo jana katika mchezo wa kirafiki. Ukurasa 23 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mashabiki wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba hapo jana katika mchezo wa kirafiki, mchezo wa Simba na Power Dynamos katika siku ya tamasha la Simba ambako liliweza kufana na likaweza kuingiza mashabiki wengi, likatapika fulu shangwe katika mchezo hapo kesho ambako Simba aliweza kushinda goli 2-1 kwa 0. Na habari hii inasema Simba waandika historia, Simba Sport Club waandika historia, Onana Ngoma wang'ara waichapa Power Dynamos goli 2-0 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ukurasa 6 na ukurasa 7 gazeti hili la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Grace Mwakalebela aweka rekodi mashindano ya ndondi Afrika. Grace Mwakalebela aweka rekodi mashindano ya ndondi Afrika, huku Diarra Metacha matumaini kibao Yanga wanampa furaha Gamondi katika ukurasa 7 wa gazeti hili la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika huyo Nana pamoja na Fabrice Ngoma, kuna watu wataumia, lakini pia kuna watu watasusa sana michezo. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linauliza aliyomo yamo, yule ambaye tuliweza kumwacha ndiye ambaye ameweza kuwasili. Ni gazeti hili la Mwanahabari linauliza kuhusu kiwango cha Luis Jose Miquissone katika mchezo hapo jana ambao ameweza kucheza, nami na kuuliza wewe mtazamaji wa Sanga TV, yaliyomo yamo, yule ambaye Luis Miquissone aliweza kutoka hapa kaelekea katika kikosi cha Al Ahly ndiye ambaye ameweza kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Basi unaweza ukatupia maoni yako chini ya video hii tukaweza kushare, lakini pia tukaweza kupata nini maoni yako juu ya kiwango cha Luis Jose Miquissone mara baada ya kuweza kucheza mchezo wake wa kwanza hapo jana dhidi ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kiliweza kushuka dimbani kukipiga dhidi ya Power Dynamos. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ikiwa sambamba kabisa hapa katika picha ya upendo, picha yenye furu kicheko na wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba katika tamasha la hapo jana ambako alikuwa mgeni rasmi katika tamasha la Simba Day. Na habari hii inasema goli la mama kama kawa mwaka 2023-24, goli la mama kama kawa Mwaka 2023-24. Rais Samia akoshwa na Simba Day huku agusia habari ya kibegi pale kunako mlima Kilimanjaro, asema alivutiwa sana na ile idea ya kibegi pale kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuikipeleka katika mlima Kilimanjaro kuweza kutangaza utalii wa Tanzania. Ukurasa 6, ukurasa 7 na ukurasa 9 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Leo linaandika Tanzania yapata medali mbili ngumi Afrika, huku Konkoni tupo tayari kwa ligi. Konkoni ya Fizo Yanga Afrika sema wapo tayari kwa ligi na mashabiki Man United wamvaa Onana. Katika ukurasa 7 gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa pendwa kabisa, habari picha ambayo unaweza ukasema habari picha nzuri kabisa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Samia Suluhu Hassan akiwa sambamba kabisa na wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba hapo jana katika tamasha la Simba Day. Na habari hii inasema Rais Samia akoshwa na kibegi cha Simba katika mlima Kilimanjaro. Rais Samia akoshwa na kibegi cha Simba katika mlima Kilimanjaro. Ni katika siku ya tamasha la Simba Day ambako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alikuwa kama mgeni rasmi na aliweza kutoa hotuba yake ambayo miongoni mwa vile vitu ambavyo waliweza kuvizungumzia katika tamasha la hapo jana kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa ni kile kibegi ambacho Simba waliweza kukipeleka pale katika kilele cha mlima mrefu barani Afrika, na zungumzia mlima Kilimanjaro, kikiwa na jezi za wekundu wa Msimbazi Simba. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kuwapa maua yao wekundu wa Msimbazi Simba kuenda na idea ile ya kuweza kutangaza utalii wa Tanzania, lakini pia ahidi zile milioni kadhaa za goli la mama zitaendelea katika msimu mpya mwaka 2023-24. Katika ukurasa 7, ukurasa 9 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira linaandika Simba Sport Club yafanya historia, ya ahidi kuweza kufanya makubwa, lakini pia wachezaji wapya nazungumzia Fabrice Ngoma pamoja na Willy Onana wawapa raha mashabiki, huku Luis Jose Miquissone akiweza kuvutiwa picha. Je, kuweza kuona ni kiwango kipi ambacho ameweza kurudi nacho katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kunako ukurasa 23, ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa mbali kuna moshi mkubwa ambao umeweza kutanda angani, na habari hii inasema lori la mafuta laungua maduka yashika moto. Lori la mafuta laungua huko maduka yakishika moto. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ufupi wa habari hii inasema lilikuwa likikwea au likielekea kwa mwendo kasi bodaboda pikipiki mbalimbali za teketea ambazo zilikuwa karibu na lori hilo la mafuta, na ajali hii imeweza kutokea katika eneo la Ubungo, Dar es Salaam hapo jana majira ya saa 6 za mchana hapo jana. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaripoti Mtanzania atekwa nyara nchini Nigeria. Mtanzania atekwa nyara nchini Nigeria, huku jinsi mawakili walivyochuana hukumu leo. Jinsi mawakili walivyochuana katika hukumu leo. Zitto apangua wasemaji wa ACT kisekta. Katika ukurasa 7 gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaripoti ndoa 70 zafungwa kwa mipigo Dar es Salaam. Ndoa 70 zafungwa kwa mpigo Dar es Salaam. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii Imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nani kilika kando gazeti la Mwananchi, sasa nalikamata gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa sambamba kabisa hapa na wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kwa mbali naona lori ambalo liweza kuteketea kwa moto hapo jana katika jiji la Dar es Salaam mitaa ya Ubungo, na habari hii inasema moto lori la mafuta watikisa Dar es Salaam saa 2, dereva utingo waokolewa, bodaboda, maduka ya ungua, barabara yafungwa masaa 2. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Gazeti la Nipashe Mwanga Jamii linasema Rais Samia akoshwa na kibegi cha Simba Sport Club, huku Gamondi ataka mabao ya Simba katika ukurasa 24 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hatima ya kesi ya mkataba wa DP World kusikiliza leo katika ukurasa 24 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wenye ulemavu watashirikishwa katika mchakato wa katiba mpya, ni kauli ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na amzungumzia Mheshimiwa Kassim Majaliwa ambaye ameweza kushirikisha na kuweza kusema kwamba wenye ulemavu nao wataweza kushirikishwa katika mchakato wa katiba mpya. Ukurasa 6 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tulika kando gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga, kuna habari picha hapa kubwa akimuonesha aliyekuwa rais wa Tanzania na mzungumzia kwa sasa ni rais mstaafu Mrisho Kikwete, lakini kwa mbali kuna habari picha hapa ikimuonesha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa sasa na mzungumzia Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa sambamba kabisa na vikosi vya timu wekundu wa Msimbazi Simba katika tamasha la Simba Day hapo jana ambako aliweza kualikwa na kuwa kama mgeni rasmi katika tamasha hilo la Simba Day ambalo liliweza kutapika, liliweza kuingiza mashabiki wengi, lakini pia waliweza kufanya jambo kubwa hapo jana. Na habari hii inasema Rais Samia aipa Simba Sport Club chachu ya ushindi kilele cha Simba Sport Club. Rais Samia aipa Simba Sport Club chachu ya ushindi katika kilele cha Simba Day, huku Dr. Mipango wabunifu sekta ya kilimo wasaidie waagiza mamlaka husika kuweza kutathmini na kuweza kuendeleza kwa kile ambacho wameweza kuibuka nacho. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Machinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kikwete ushirikiano na wadau utachochea elimu bora, huku NEMC uchaguzi wa jimbo la Mbarali kufanyika Septemba 19 katika ukurasa 9, ukurasa 21, ukurasa 6 wa gazeti la Machinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nani kileka kando gazeti la Machinga, sasa naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyo katika magazeti mengine, ambao leo hii habari hii imeweza kupewa kipaumbele katika takriban magazeti yote, lakini pia kwa mbali kuna habari picha hapa ikimuonesha Luis Jose Miquissone akiwa sambamba kabisa hapa na Willy Onana, na habari hii inasema mama ameupiga mwingi Simba Sport Club, hii ni balaa. Mama ameupiga mwingi kwa Simba Sport Club, hii ni balaa. Mafuriko kwa Mkapa yatetemesha Jangwani, lakini pia ya chapa Dynamos goli 2-0 ikitokea pale katika nchi ya Zambia, na mashabiki wajitokeza, lakini pia wafurahia siku ya tamasha Simba Day, huku wakiwamwagia sifa nyingi Willy Onana pamoja na Fabrice Ngoma ambao waliweza kuipa Simba kifua mbele katika ushindi wa goli 2-0 katika mchezo hapo jana. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema wanafunzi wachambua mkataba wa bandari wampa Rais Samia heko. Wanafunzi wauchambua mkataba wa bandari huku wamkimpa Rais Samia heko. Uchaguzi mdogo Mbarali kufanyika Septemba 19 ya ule mbunge ambaye aliweza kufariki katika ajali ya bodaboda na trekta katika ukurasa 23 wa gazeti hili la Mwanahabari, gazeti bora, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari na liangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku Siku hii ya leo kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mbali, namuona baadhi ya mawaziri katika sekta tofauti tofauti katika nchi ya Tanzania, na habari hii inasema waagizaji mafuta waishauri serikali, waagizaji mafuta waishauri serikali, wataka iweze kutatua tatizo la dola ili kuweza kuepuka athari kubwa za tatizo au changamoto na uhaba wa mafuta. Wasisitiza wataendelea kuweza kuagiza mafuta kulinda dhamana ambayo wameweza kupewa na serikali. Katika ukurasa wa 14 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira linaandika serikali ya watoa hofu watu wenye ulemavu, serikali ya watoa hofu watu wenye ulemavu, ambako Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa ameweza kusema kwamba watashirikishwa katika mchakato wa katiba mpya, huku moto lori la mafuta wazua kizazada, barabara ya Ubungo yafungwa ndani ya masaa 2, huku baadhi ya bodaboda na gari ambazo zilikuwa karibu pamoja na maduka vikiteketea kwa moto. Spika wananchi wa Kataeni wapinga maendeleo. Spika Tulia Ackson asema wananchi wa Kataeni wapinga maendeleo. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bodaboda auawa achunwa ngozi, bodaboda auawa huku akichunwa ngozi. Ndoa za jinsia moja za shitushwa Ikungi, ndoa za jinsia moja za situshwa Ikungi. Na maboresho ya Samia sekta ya afya yaleta ufanisi MCD katika hospitali mbalimbali za hapa nyumbani Tanzania. Ukurasa 23 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Zitto apangua asuka wasemaji wa kisekta, Zitto apangua huku akisuka wasemaji wa kisekta. Katika ukurasa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, sasa naliangazia gazeti la Tanzania Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyo katika magazeti mengine, na katika gazeti hili la Tanzania Leo habari hii imeweza kupewa kipaumbele ambapo Rais Samia alikuwa mgeni rasmi katika tamasha la Simba Day, na habari hii inasema Samia tuungane pamoja kuweza kufanya mengi kimataifa. Samia asema tuungane pamoja kuweza kufanya mengi na makubwa kimataifa. Azitaka maandalizi mema Simba na Yanga, azitakia maandalizi mema Simba na Yanga, Azam na Singida Big Stars, huku asema ataendelea kuweza kununua magoli kama kawaida. Ahimiza sekta binafsi kuwekeza katika michezo. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wakulima wasubiri neno la Samia kesho, wakulima wasubiri neno la Samia kesho, wasema wana matumaini makubwa, wafungua fursa rasmi kuweza kuwekeza katika sekta ya kilimo. Ukurasa 23, ukurasa 6 na ukurasa 3 wa gazeti hili la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waagizaji wa mafuta waiomba serikali kuweza kutatua tatizo la dola. Waagizaji wa mafuta waiomba serikali kuweza kutatua tatizo la dola ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapata urahisi katika kuweza kuagiza mafuta. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ndoa za mapacha 70 waliowadaa pamoja gumzo. Ndoa za mabachela 70 waliooa pamoja katika Dar es Salaam zageuka gumzo. Ukurasa 7 gazeti hili la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lori la mafuta la waka moto Dar es Salaam, ukurasa 22 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti hili la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Demokrasia. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Demokrasia, kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Mpango, na habari hii inasema Katavi pamoto, Katavi pamoto, majeneza yatumika kuweza kusakata la mafuta, majeneza yatumika katika sakata la mafuta, nauli za panda bei, huku mbunge aonyeshwa maji machafu. Katika ukurasa 7 gazeti hili la Demokrasia, na habari hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kumradhi, narudia habari hii.
Kwa uzuri na kwa ufasaha zaidi. Habari hii inasema Katavi pamoto, majeneza yaweza kutumika kuweza kuonesha sakata la mafuta, huku nauli zikipanda bei na mbunge anywesha maji machafu damu chafu 45 mbaroni. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Demokrasia ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. NEC yatangaza uchaguzi mdogo Mbarali Disemba 16, Septemba 16, na huku raia wa Ghana kotini wizi wa bilioni 1 Bank ABC. Katika ukurasa 7 gazeti la Demokrasia ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti hili la Demokrasia linaandika fedha za mradi wa zahanati zadaiwa kuweza kupigwa. Ukurasa 8 wa gazeti la Demokrasia ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Afariki kwa kuweza kunywa dawa za kuweza kuongeza nguvu za kiume. Afariki kwa kuweza kunywa dawa za kuongeza nguvu za kiume. Ukurasa 6 wa gazeti la Demokrasia ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wasanii lukuki wadhibitisha kuweza kutumbuiza katika kilele cha Simba Day. Ni habari hii ambayo imeweza kuandikwa, lakini pia habari hii imeweza kutokea katika ukurasa 6 wa gazeti la Demokrasia ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada, na shukrani nyingi sana kwako ambayo umeweza kuungana nasi katika chaneli hii kuweza kusikiliza na kufuatilia udukuzi na upembuzi wa kurasa za magazeti kunako siku hii leo, na nikukumbushe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza moja kwa moja kuweza kuungana kuwa mwanafamilia katika channel hii. Jina langu naitwa Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, nikutakia usikivu mwema, lakini pia nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.